السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين أما بعد. أحبابي الكرام, ikiwa ni tarehe 7 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie bidii zetu na ijtihadi zetu katika taa yake na atughufurie teleza zetu, hakika yake ni mweza jalla jalalu. Ahbabi alkiram, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kupendeza katika masiku haya matukufu, bali katika siku zote, ni hili la al-iktharu min ad-du'a, kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, kukithirisha dua mara kwa mara, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza akituambia ud'uni astajib lakum, niombeni waja wangu nipate, niombeni nipate niwajibie maombi yenu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah amelithibitisha kwamba yuko karibu na mja wake na yuko tayari kumjibia maombi yake yule ambaye kwamba atakaye kumuomba. Ni uzuri ulioje wallahi, tukithirisheni maombi katika masiku haya, hasa tena tukifahamu ya kuwa tumekabiliwa na siku ya Arafa, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia huru viumbe vyake kwa wingi kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Tukithirisheni kuomba mara kwa mara, na hasa tena tuihusisheni dua hii, ya Rabbi, na kuomba uniweke mbali na moto wa Jahannam, niepushe kutokana na moto wa Jahannam mara kwa mara. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya suala hili, huenda tukapotelea kati ya wale ambao kwamba wataka kuachiliwa huru kutokana na moto wa Jahannam katika siku ya Arafa. Bali Allah asema man zuhziha 'anil nari fa udkhila aljannata faqad faz, yoyote mwenye kuwekwa mbali na moto wa Jahannam akaingizwa katika pepo, kwa hakika amefaulu huyo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kati yao ya Rabbul Alamin. Na kinyume chake ni kwa wale ambao kwamba walio wavivu, ambao hawako tayari kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikatan watu hao wako mahali mbaya sana, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakasirikia. Kwa wale ambao kwamba hawataki kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao haiwahusu wao kutokana na ibada hii ya maombi, hawaishughulikii hii ibada ya maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakasirikia watu hao. Na ushuhuda bora ni mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja kwa Tirmidhi na yamehasinishwa na Albani katika Sahihu Tirmidhi, bali utayapata kwa katika Mustadrak ya Imam Al-Hakim kutokana na mapokezi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ukweli wa mambo ni kuwa yoyote ambaye kwamba hatakuwa tayari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anamkasirikia mtu huyo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na atupatie ndimu za kuweza kujikaribisha kwake mara kwa mara kumuomba, hakika yake ni mwezi.